Uhali gani mtazamaji, nafahamu kwamba utakuwa unaendelea poa sana, na kwa wewe ambaye afya yako bado haijatengemaa, kwa maana ya kwamba labda utakuwa unajisikia hivyo unajisikia vile, basi sisi dua zetu ni kukuombea uweze kurejea katika afya yako ya awali ama hali yako ya kawaida, tuweze kulisongesha gurudumu hili la nchi yetu hii ya Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naitwa Rashid Kasim, hapa ni Kajenjere TV. Muda ni mchache lakini mambo ni mengi, lakini kwa sasa kinachozungumzwa zaidi ni utambulisho wa Clatous Chota Chama ambaye tayari ametangazwa na Young Africans kama mchezaji wao mpya. Imekuwa ni story kubwa sana town, story ambayo itaendelea kushika vichwa vya habari kwa siku na siku, huenda hata ikawa imefunika habari nyingi sana za usajili ambazo zinaendelea kwa hivi sasa. Sisi Kajenjere TV tumeona tushare na wewe story hii, ambapo itakumbukwa Clatous Chama mpaka anaondoka Simba Sports amecheza jumla ya michezo 179 akiwa amefunga jumla ya mabao 42, lakini akiwa ameweka assist 60 toka ajiunge na Simba Sports mwaka 2018. Itakumbukwa baada tu ya kujiunga mwaka 2018 kutokea Power Dynamo, Clatous Chama mwaka 2021 aliuzwa kwenda RS Berkane ya Morocco, lakini hakuweza kudumu sana. Msimu wa 2021-22 akawa 2022 akawa amerejea tena Simba Sports na amehudumu kwa msimu wa 2022-23 na tayari msimu wa 2023-24 amejiunga na Young Africans. Mchambuzi lakini pia ni mtangazaji wa zamani wa Wasafi Hans Lafel, yeye alikuwa ameshikilia msimamo wake wa kwamba itafahamika tu na yeye ndiye aliyeibua tetesi za kwamba Clatous Chama amejiunga na Yanga, na akasema hao wote wanaofuatia ni maadui, lakini yeye kama Sterling anasimamia msimamo wake, na akasema anakubali matusi, anakubali kejeli, anakubali kila kitu, lakini Sterling ni yeye, na mwisho wa siku yeye kama Sterling atakuja kulimaliza movie mwishoni. Hivyo anapitia mateso kwa maana ya kwamba anapokea matusi, anapokea kila kitu. Baada tu ya Yanga kumtambulisha Clatous Chama, hiki ndicho ambacho amekizungumza Hans Rafael baada ya Yanga kumtangaza Clatous Chota Chama kama mchezaji wao. Asante sana kwa kututazama. Jina langu ni Rashid Kasim, hii ni Kajenjere TV. Kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa maana ya subscribe kama utakuwa bado hujasubscribe, lakini unaweza kushare pamoja na kucomment. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa enjoy kuitazama Kajenjere TV.
Ah! Ah! Ah!